Nilimaliza swala la simu, unaanza kunizurulisha tena na gari hapa. Unaanza mara kwenda huku kwenda huku, wakati swala la simu nyumbani nini hatujalimaliza. Yaani sijui vipi. Simu zangu unakagua message, yani simu zikiita unapokea wewe kuuliza huyu nani, mara wakati unajua kabisa simu zangu mimi za biashara, mpenzi wangu. Eh? Mara kidogo mtu akipiga unauliza message unakagua wewe. Yaani mtu gani ukagua message za wanaume? Mwanaume akaguliwi message, mpenzi wangu.
Sorry baby, nakagua kwa sababu nakupenda eh. Mbona unakuwa hivyo lakini kwa mimi siruhusu kushika simu zako. Sawa, ndio nimekuta message. Inaweza ikawa mtu kakosea namba, una simu nyingi. Ndio unajua labda mtu anaweza akawa amekosea namba. Ila please naomba unisamee, nielewe. Nimekuleta hapa African Attire na maana yangu tu baby.
Haya, maana gani sasa? Maana gani? Sikumaliza mafuta huku mpenzi wangu.
Twende tu ukaone, kwani shida iko wapi mpenzi wangu lakini?
Ah, hapa mimi sishuki bwana.
I'm sorry baby, nakuomba tushuke twende please. Tushuke, kuna kitu nimekuleta, sina maana nimetoka huko kote sijaona sehemu nyingine mpaka hapa African Attire. Eh? Nielewe nakuomba.
Nifungulie basi mlango huko. Mimi siwezi kufungua mlango.
Sawa. Hamna shida, hata usijali.
Kama makosa tumeumbiwa binadamu, mpenzi, hali yangu si unaijua, nimejifunza kuwa mwanamke dhahabu anapaswa kutunzwa na sio kumsulubu.
Okay baby, shuka basi. Please nakuomba, shuka.
Muda wote siku zote tunazurura na gari, siku mzima tunazurura na gari.
Jamani, mbona unakuwa hivyo lakini? Nielewe basi.
Naomba unizike kwenye moyo wako, ndipo mama, niteke unifiche popote uendapo. Hey, kama ulienda kwa mganga si mmoja basi hili ni jopo, maana unavyonikonga hata bibi namwita jina lako.
Duka letu la Afra Karibuni sana.
Baby, furahi basi. Eh, nimekuleta hapa, wana ofa za Christmas, wana nguo za Kiafrican, kuna mabegi, kuna makoti, kuna matisheti. Wewe tu baby. Eh, hebu twende, njoo uchague basi. Mbona unakuwa hivyo lakini? Eh, tofauti zishaisha. Angalia. Eh? Eh, hii itakufaa? Eh? Jaribisha basi. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Oh, and I swear never let you go, never let you go my baby, maana unavoshika gakali yako.
Kwa hapo ndo naomba msamaha kijana.
Kama hujaipenda pia wanashonesha, unachagua kitenge chochote pale unashonewa hapa hapa. Eh? Chagua nyingine baby kama hujaipenda eh? Eh? Hiyo unaonaje vipi?
Ah, hii hapa inanitoa. Tukienda photoshoot pale fresh. Basi sawa.
Okay.
You my doctor, you my love star, baby I love you. Pokea zawadi ya makopa. Nothing without you baby.
Ngapi dada? Maana nilisikia pia kuna discount.
Ndiyo,
Okay. Ngapi?
zote hizi ni 180,000.
Naweza kulipa kwa kadi?
Unaweza kulipa kwa kadi.
Hapa.
Hujachelewa, karibu African Attire kwa ofa za Christmas Market. Tuna bidhaa mbalimbali ikiwemo jacket kama hivi unavyoona, ikiwemo mabegi ya nguo za kike na za kiume, zote zinashoneshwa hapa hapa. Huna haja ya kwenda Kariakoo. Tupo hapa kwa ajili yako, tupo Mji Mwema, Kigamboni, kituo kinaitwa Skanska. Karibu African Attire. Instagram tunatumia kwa jina hilo hilo na Facebook, bila kusahau na TikTok pia. Tucheki kwa WhatsApp namba au kwa namba ya simu ambayo unaona kwenye tangazo hili lililokufikia hapo. Karibuni kwa Christmas offer kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10. Ofa hii ipo kwa ajili yako. Uwe mkazi wa Mbagala, Kinondoni, Manzese, Buguruni, hata ukiwa Kenya, delivery inafanyika pia. Njoo ujipatie discount kubwa kabisa, haijawahi kutokea kwenye maduka yoyote Tanzania. African Attire tupo kwa ajili yako wewe mwananchi wa hali ya kawaida au uwe boss kama mimi. Karibu African Attire, bidhaa bora, bidhaa za kitamaduni za Kiafrika, tupo hapa kwa ajili yako. Leta kitenge chako tukushonee pia na wewe jacket kama hili.